Mechi zote za dabi na mechi za CAF kwa maana ya kimataifa tunaanza na almost kamera kuanzia 15 mpaka 23, na inatokana na uhitaji wa mechi jinsi ilivyo. So far sasa hivi hii ni OB mpya ambayo ni 4K Ultra HD, lakini ile ya zamani ni high definition HD. Kwa hiyo hii ni latest zaidi, na hata vifaa ukiangalia vyote hivi ni latest. Tukianza hizi kwenye hizi big lens hapa ambazo ni 90 standard 4K, ambazo kwenye OB ile kule ni HD. Hizi ni 4K ambazo ni mpya. Kwa tuna big lens ambazo ni 4 ambazo ni kuanzia milimita hapa kuanzia milimita 9 mpaka 810. Hii ni umbali ambao naweza mimi kuchukua. Kwa hiyo naweza nikaa na kamera yangu hapa nikamchukua mama yetu Samia akiwa uwanja wa Uhuru pale bila shida yoyote. Kwa maana lens yake ni kubwa sana. Na ukisema kwa gharama ya kamera nzima yote inafika almost kwenye milioni 500 mpaka 600. Kwa maana kamera na kiti chake, kila kitu, set nzima. Kamera moja. Asante.
Mahali pazuri.
Ya, na tunashukuru kwa support pia ya serikali. Hata baadhi ya vijana wanapata support. Mfano kijana hapa ni moja kijana ambaye alienda AFCON last year ile ya Ghana, na huyu hapa pia wote walikuwa AFCON, walikuwa wanafanya study kama ambao sisi kama Azam TV na sisi ambao tunafanya training na hawa ndugu zetu tunajivunia kwa sababu kwa Afrika walitoka wawili kutoka Tanzania kupitia Azam TV kwa maana ya kufanya Steadicam. Steadicam inamaanisha kamera ambayo unaivaa unatembea nayo kama unavyoona kwenye finali ambayo tumeangalia jana ya Euro 2024 kwa maana Steadicam. Kwa so far tuna hawa wawili, lakini pia tuna kijana ambaye alikuwepo pia kwenye AFCON ambaye anafanya jib kwa maana ile kamera ya juu pale, yuko pale sasa hivi anaitwa Harun. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunajivunia hasa kwa support tunayopata kwa viongozi wetu, lakini pia na crew nzima ya Azam TV.
Hongera Azam.
Asante sana mkuu.
Naona mabadiliko ya teknolojia mpya sasa tumefika huko duniani.
Kabisa kabisa kabisa, kile ambacho Watanzania walikuwa na miss zamani kwa maana ya EPL tu labda na Liga, sasa hivi na sisi Azam TV tunajitahidi kuwapa kile ambacho kinastahili wao kuona.
Ulisomea wapi kupiga picha ya kamera hiyo?
EAMCO, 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 chuo cha EAMCO.
Ah, yeah.
Yes.
Na kozi hiyo.
Hii mafunzo tumejifunza hapa hapa Azam TV. Kule unafundishwa tu jinsi ya kutumia kamera, ila kushuti mpira tumepata hapa hapa elimu. Yes.
Labda kwa kuongezea mheshimiwa, kwa maana ya kozi, kuna ambao tulifanya kozi ofisi ileta wataalamu kutoka South Africa kwa maana ya kuja kutufanyia training ya mpira, ambayo by that time 2013 tulikuwa tunatumia kamera 8 uwanjani. Hizo 8 kwa maana ya 2, 1 na 2, namba 1 ambayo ni main kwa maana ya game nzima, namba 2 ambayo anachukua matukio kwa maana ya player wawili head to toe. Lakini baada ya kupata mafunzo hayo tukaona sio vizuri sisi tukawa wachoyo. Kwa hiyo tukawa tunakaribisha na watu wengine wanaokuja kufanya intern ama field, tunawapa hizo elimu na mpaka leo unaona namba ya wapiga picha imekuwa kubwa. Yeah. Asante sana.
Asante, tumefurahi kuona.
Asante sana mkuu.